Wakulima katika eneo la Loitoktok katika kaunti ya Kajiado wameanza kushabikia kilimo endelevu ambapo wanatumia mbinu za kiasili kukuza vyakula mseto mashambani. Mfumo huo wa kilimo unawaelekeza wakulima kutunza rutuba ya mchanga pamoja na kukuza miti mashambani, kama anavyotuarifu Robert Masai.
Tulipowasili nyumbani kwa Sofia Ndoyai viungani mwa mji wa Loitoktok, tunamkuta akielekea shambani. Sofia ni mmoja kati ya wakulima hapa Loitoktok ambao wamepokea mafunzo ya mfumo wa ukulima endelevu unaojumuisha mseto wa mazao na kilimo hai.
So kulikuwa na shida sana ya mashamba kwenda na maji, kwa sababu tunaishi karibu na Kilimanjaro. Maji inatoka huko juu na nguvu na kuja inachukua mashamba. So bwana, tulipochimba hizo ma contours, shamba zikakaa vizuri sana. Tumepanda machungwa, tumepanda lemons, tumepanda nyasi, tumepanda nyasi ya aina mingi.
Mfumo huu wa kilimo unawahimiza wakulima kutumia mbolea na dawa za kiasili ambazo hazina kemikali. Pia unasisitiza wakulima wapande mimea ya aina mbalimbali na miti kwenye mashamba yao ili kulinda rutuba ya mashamba yao.
Tangu alipotufundisha matokeo ya hii bolea, tuliona hii bolea ni nzuri. Kwa maana hii uzuri wa hii bolea haina makemiko mengi. Hii tuko nayo saa hii haina kemiko na yesi hatadhuru mchanga, itaenda kurutubisha mashamba yetu na endelee vizuri.
Tukiweza kuishika, tufundishe na hii Loitoktok yetu, especially hii Kajiado South, tu embrace kabisa hii organic farming, tutaweza kutoa chakula ambaye ni friendly.
Tumeanza kuotesha matunda na pia chakula kitu kama mahindi tumeonyeshwa hata mbinu ya kuotesha, viazi hata maharagwe hayo, na hivyo basi tunaona ya kwamba kutakuwa na mabadiliko zaidi.
Shirika la WWF Kenya limekuwa likitoa mafunzo kwa mamia ya wakulima eneo la Loitoktok katika juhudi za kurekebisha mashamba ambayo rutuba yake imedorora. Aidha, wakulima pia wanafunzwa jinsi ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Wakulima wanasema mavuno yameongezeka na wanatarajia kupiga teke uhaba wa chakula katika eneo hili.
Tunapoona tuta improve hii umbea, kwa maana hapa tutafanya intercropping. Najua mwanzo unaotesha mahindi mwaka ijayo tena mahindi, mwaka ijayo tena mahindi, unapata inaendelea kuenda chini.
Hatukuwa tunapata mahindi, lakini tangu tukutane na WWF mahindi iko sawa. Tumefunzwa namna ya kulima.
Na sikuwahi fikiria kuconserve udongo wangu. Kwa hivyo udongo umekuwa ukiteremuka, na watu wa WWF walipokuja waliweza kunichimbia mitaro, terraces, na kutoka wakati huo shamba yangu imekuwa ikicontain maji.
Eneo la Loitoktok linafahamika sana kwa uzalishaji wa vyakula vya aina mbalimbali, na japo kiangazi cha muda mrefu kilitatiza kilimo katika eneo hili, juhudi kama hizi zinaonekana kurejesha matumaini ya mavuno tele kwa wakulima. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Loitoktok, Kajiado Kusini.